Tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akija nyumbani kwako na kwangu, nyumba zetu zitamtosha au tutaanza kumpangia mtindo wake? Akiondoka turudi katika mtindo wetu. Mtihani kidogo. Nyumba yako na nyumba yangu, akitokea mwenye sisi ambaye tunajifanya tunamfuata, nyumba hizo zitamtosha? Mbona mnafanya hivi? Hivi ndio nini? Hazimtoshi eh? Basi tuzitengeneze nyumba zetu zimtoshe, kwa sababu anaziona, anatuona. Juzi tumesoma anasemaje mwenyewe, hayati khairul lakum wa mamati, uhai wangu ni kheri kwenu na ufaji wangu ni kheri kwenu. Yani uhai wangu ni kheri kwenu kwa sababu nakuoneni na ninapata kuwalingania, kuwaamrisha na kuwakataza na kuwaongoza. Ni kheri, sio kheri? Lakini uhai, kufa kwangu ni kheri kwenu kwa sababu naona yote mnayoyafanya. Nikiona mazuri namshukuru Mungu, na nikiona mabaya na waombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Lakini si mtume tu, hata wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, hasa wale waliokuwa wema, wanatuona kila tunachokifanya. Ndio nasema mmoja katika mashekhe anasema, wengine wanasema ni maneno ya Mtume Muhammad, anasema istahyu biman la yaghibu ankum, waoneni haya wale ambao kwamba hakuna siku hawakuoneni. Waoneni haya wale ni wazee wenu. Unachokifanya mzee anakiona, usije ukasema mimi nishamaliza, wacha nijiachie. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa ihsani. Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama unamuona, na usipokuwa ukiwa humuoni ujue yeye anafanyaje. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuona, na shekhe wako anakuona. Hivyo hata mimi ukiniweka daraja ya ushekhe, nikitangulia kufa kabla yako nitakuona. Istahyu biman la yaghibu ankum, waoneni haya wale ambao kwamba hamwezi kujificha katika macho yao. Siseme mzee ndo basi nishamzika Kisiju, mimi niko huku Sumbawanga anioni. Ndio anakuona sana, kwa sababu aliyokufa yuko hai zaidi kuliko wewe uliokuwa hai. Sisi watu wa tarika tunasema hivyo, aliyokufa yuko hai zaidi kuliko wewe uliokuwa hai, kwa sababu aliyokufa ameyaona ya duniani na anaendelea kuyaona na anayaona ya akhera. Sasa alikuwa hai zaidi na
Ashaonja kote kote.
Maiti ukisema anakusikia wewe, anachokisema unakisikia. Aliyokufa hapa nani?
Wewe.
Mzee tusiogope. Hapa aliyokufa nani?
Sisi.
Pale unapomuosha maiti pale anakusikia vizuri, anakuona vizuri, harakati zenu zote anaziona. Na hata ukimleta huku mbele huku katika mswalia, mnaanza kuulizana kichwa kiko wapi, kichwa, anakutizameni tu. Na ile imetoka wapi ile kichwa kiko wapi, kichwa? Siku moja limeletwa jeneza hapa hapa, watu wanauliza kichwa kiko wapi, nikamwambia kimo humo humo. Maana watu tena watu wanajifanya ndio mashehe tena, kiwe kulia au kiwe kishoto. Sasa ugomvi, kiko wapi kichwa, kiko wapi? Naambia msipate tabu, au mlikikata kule, kimo humo humo. Yapo mambo haya. Darasa yetu wa idha qila lahum ittaqu ma baina aidikum wama khalfakum la'allakum turhamun, na wanapoambiwa yaogopeni yaliyokuwa mbele yenu yatakayowafika kwa sababu ya matendo yenu, wama khalfakum, na yale yaliyokuwa nyuma yenu ambayo mshayafanya lakini yatawakuta huko mbele, la'allakum turhamun, yaogopeni hayo ili mpate kurehemewa. Manake badilikeni ili mpate na rehema. Ndio hiyo tuliohitaji, sawa sawa. Kwa sisi rehema yetu ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuna tabu, hakuna kitu kizuri kama kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kwenye kuvaa utaonekana maridadi maridadi kweli kweli. Sawa. Mimi zamani nilikuwa navaa suruali sana, Basi nilikuwa napita pita mtaa fulani, ghafla nikatoka kwenye suruali nikawa hivi. No, mnaniona ninavyovaa hivi? Nimevaa, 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 nimevaa. Siku moja nikarudi tena kwenye suruali. Nikapita mtaa ule ule, kikatokea kitoto kidogo tena cha kike. Nikamwambia hii leo hata hukupendeza. Mtoto mdogo wa kike. Tangu siku hiyo suruali zote nimegawa. Kumbe kuvaa kanzu unapendeza. Anapendeza sipendeza? Sawa. Jaribu kuvaa kanzu uone, alafu haina tabu. Haina tabu kanzu. Tena nyeupe. Pendelea sana kuvaa kanzu. Ndivyo alivyokuwa akivaa Mtume Muhammad kwa maridadi. Na vitu vingine vingi.